Naam. Bwana, karibu katika uga wa kimataifa. Unaambiwa Urusi imeweza kuishambulia Ukraine kwa kombora la kuvuka mabara leo Alhamisi. Taarifa hii imetoka ni baada ya Ukraine kuishambulia Urusi kwa makombora ya Marekani na Uingereza. Urusi kwa mara ya kwanza imetumia kombora la kuvuka mabara kuishambulia Ukraine. Hao unaowaona kwenye picha ni wanajeshi wa Urusi wakiwa na makombora ya kuvuka mabara aina ya Topol M. Urusi imefyatua kombora la kuvuka mabara asubuhi ya Alhamisi kutokea mkoa wake wa kusini wa Astrakhan kuishambulia Ukraine, hiyo ikiwa ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo kutumia silaha zenye nguvu kubwa namna hiyo tangu ilipoanzisha vita hivyo. Jeshi la anga la Ukraine ambalo limetoa ripoti hiyo limesema kwamba shambulio hilo la Urusi limelenga miundombinu kadhaa muhimu katika mji wa Dnipro. Shambulio hilo la Urusi linashuhudiwa ikiwa ni baada ya Ukraine nayo siku ya Jumanne kwa mara ya kwanza kutumia makombora yaliyotoka Marekani na Uingereza kuishambulia Urusi. Yatoa hatua hiyo ambayo Urusi ilishatoa tahadhari miezi kadhaa nyuma kuionya Ukraine kwamba itazidisha makali kwenye vita hiyo. Haikuwa wazi kutoka Ukraine juu ya uharibifu uliofanywa na shambulio hilo la leo la Urusi la kombora la masafa marefu. Lakini pia Urusi kupitia msemaji wake wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova imesema iko tayari kutafakari juhudi zozote za kweli za kuleta amani katika mgogoro huo na ambazo zitaizingatia maslahi yake na hali halisi ya vita hiyo, lakini sio juhudi zenye mirengo ya kisiasa. Marekani Jumatano itakumbukwa ilitangaza inataka kuipeleka Ukraine mabomu ya kutega ardhini ili kuisaidia nchi hiyo kuirudisha nyuma vikosi vya Urusi. Hatua hiyo imekosolewa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch kutokana na athari zinazoweza kusababishwa na mabomu hayo kwa raia. Rais Volodymyr Zelensky amefurahishwa na uamuzi huo wa Marekani akisema mabomu hayo ni muhimu sana katika kuyazuia mashambulizi ya Urusi.